Bramwell Bwire, KTN News.
Na katibu wa serikali ya kaunti ya Nairobi Patrick Analo amesema kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi ikishirikiana na serikali kuu inafanya kila iwezalo kuhakikisha kwamba Wakenya ambao walikumbwa na janga la mafuriko wanashughulikiwa na kupewa msaada wa haraka. Aidha, Analo amewaomba wakazi wa Nairobi ambao wanaishi maeneo ya mito kuchukua tahadhari za haraka na kuhama ili kuepukana na majanga ambayo yanatokana na mvua kubwa ambayo inazidi kunyesha.
Over the last 1 month, the city of Nairobi has received aggravated rains, which is, as the weather forecast people have told us, is as a result of changes in climate. And this has led to bursting of several banks of several rivers in the city, including Nairobi River and Ngong River, and as a result leading to flooding in the adjoining settlements. And we've deployed our officers in all the sectors. In public health, we made all our health centers and the facilities accessible for treatment of those who are affected by the floods. We've availed a toll-free emergency service number 1508 for all those who are under distress to call. We've deployed over 30 ambulances in the various areas of the city. Once you call the 1508 number, if you need help for emergency evacuation, you'll be reached. We've also set up centers for distribution of emergency relief, food and non-food items around the city.
Na